And yes, it looks like William Ruto is in a hurry to graduate as a dictator. Our constitution does not allow dictatorship. As citizens of Kenya, we must unite and thwart his graduation into a dictator. We must say that there will be no graduation of a dictator in Kenya because our constitution says so. Nikisema hivyo sisemi kwa nguvu zangu, ni nguvu zenu. Tuliandika katiba na tukaweka hii maneno yote. Na kama wewe William Ruto na your KK bandwagon hamukusoma katiba, musomewe au mujisomee tena. Kama PhD haiwezi kusoma katiba, sijui itasoma nini ingine. Sababu anajigamba ya kwamba ako na nini? Na PhD. Mkenya wa kawaida ambayo hana masomo ya juu ashaelewa katiba, ashaelewa ya kwamba Mkenya ndiye sovereign. Power belongs to the people. The judiciary gets power from the people. The executive gets power from any public officer exercising power on behalf of the Republic of Kenya is an employee of the people. I want to request to actually call upon all our civil servants, all state officials, all members of parliament to remember that it's not Kasongo who has put them in the place they are. They are there courtesy of the people of Kenya. Hii si ile wakati tulikuwa tukisema mtukufu rais. Mtukufu sasa ni mwananchi Mkenya.